Good morning Tanzania, karibu sana. Ni matumaini yangu mzima mwenye afya njema. Hii ni AyoTV, jina langu ni Janet Mesomapya. Kila asubuhi tunakutana hapa kuzifahamu kwa pamoja habari zote ambazo zimeandikwa kwenye kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti ya Hard News, michezo pamoja na magazeti ya udaku. Leo ni tarehe 25 Januari mwaka 2018 na kukaribisha kwenye uchambuzi wa magazeti ambapo leo na magazeti ya Hard News pamoja na gazeti moja la udaku. Karibu sana. Kabla ya kuanza kwenye magazeti, nikukumbushe kuhusiana na Vodacom ambayo inakupatia vifurushi na ofa mbalimbali. Na kwa sasa bila shaka unaijua huduma mpya ya Pesa ni M-Pesa. Huduma hii inakusaidia wewe kufanya manunuzi wakati wowote, sehemu yoyote, bila kukatwa hata sentano kwenye M-Pesa yako. So lazima uwe mteja wa Vodacom, unaweza ukawa mteja wa mitandao mingine, lakini pia ukapata huduma hii. Cha kufanya ni rahisi kabisa, unainstall app ya M-Pesa kwenye simu yako au unapiga nyota 150 nyota 00 reli ili kupata huduma hiyo. Vodacom, power to you. Naanza moja kwa moja na gazeti la Nipashe ambapo kwa leo habari kubwa inasema waziri madini zamani motoni kupewa hisa mgodi mkubwa. Habari hii iko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe ikiwa ni habari yake kubwa kabisa kwa siku ya leo. Wakati habari nyingine ni mabilioni ya JPM zimebaki siku 6, iko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Polisi hakuna kichwa na Bitito iko kwenye ukurasa wa tatu, na habari nyingine ni watatu walivyouawa usiku kisa kirikuu isiyo namba. Habari iko kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe. Hizo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Nipashe kwa siku ya leo ambazo zimetokea kwenye ukurasa wa mbele. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma kwenye habari za michezo, habari kubwa inasema Yanga balaa tena, Buswita kuikosa Azam, Chirwa Yondani wakirejesha furaha baada. Habari hii ni kubwa kabisa kwenye kurasa za michezo za gazeti la Nipashe kwa siku ya leo. Wakati habari nyingine ya michezo ni Simba mkakati bara hadi CAF. Habari hii iko kwenye ukurasa pia wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe. Hizo ni baadhi ya habari ambazo utaweza kuzisoma kwa undani leo ukipata nakala yako ya gazeti la Nipashe. Hivi ndivyo unavyoonekana ukurasa wa kwanza wa gazeti hili, wakati huu ni ukurasa wa nyuma. Pia hizi ni habari zake kwa siku ya leo, habari za michezo. Nikihamia gazeti la Mwananchi, habari kubwa inasema Tundu Lissu asema nimetolewa risasi nyingine mwilini. Habari hiko kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili ikiwa ndio habari yake kubwa. Lakini habari nyingine ni wanafunzi 229 wasomea chini ya mti Mtwara. Inaanza kwenye ukurasa wa kwanza na kuendelea kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Nyingine ni jaji aliyetoa hukumu ya kuruhusu serikali kushtakiwa afariki dunia. Habari hii inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Jafo atangaza neema, Dr. Mollel akirudishwa siha, iko kwenye ukurasa wa 4. Na Rais Museveni wa Uganda asema anafurahishwa na matamshi ya Trump. Habari hii iko kwenye ukurasa wa 32 wa gazeti hili. Huo ni ukurasa wa kwanza. Hizo ni baadhi ya habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Wakati kwenye ukurasa wa nyuma, ukurasa wa michezo, habari kubwa inasema Simba yatolea macho mechi ya Azam na Yanga, iko kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili. Na CAF yataja waamuzi wa Yanga na Simba, pia kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Hivi ndivyo ulivyo ukurasa wa kwanza. Hizo ni habari zake ambazo zimetoka kwenye kurasa za ndani za gazeti hili kwa siku ya leo. Wakati huu ni ukurasa wake wa nyuma. Pata nakala yako utaweza kusoma kwa undani kabisa kwa kina habari hizo zilizoandikwa kwenye gazeti hilo la Mwananchi. Gazeti la Uhuru ukweli daima, habari yake kubwa kwa leo inasema mwalimu wenzake wawili wauawa kikatili Korogwe, wachomwa moto na kugeuka mkaa, walihisiwa ni wezi wa mifugo. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Uhuru kwa siku ya leo. Wakati habari nyingine ni CCM kuanza kumnadi Mtulia kesho kutwa Biafra Kinondoni, wazee Siha wamuhakikishia ushindi Dr. Mollel. Hiyo ni habari nyingine ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, moja kati ya habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Uhuru kwa siku ya leo. Lakini habari nyingine ni mtumishi ofisi ya taifa ya takwimu aburuzwa kortini, iko kwenye ukurasa huu wa kwanza na kuendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Huo ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Wakati kwenye ukurasa wa nyuma habari zake za michezo kwa leo, habari kubwa ni Yanga pasua kichwa. Hiyo ni habari ambayo iko kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili. Lakini habari nyingine ni Sanchez amtetea Henry. Hii ni habari ya michezo ya kimataifa. Daktari asema aliyepigwa na nyoso hajaumia popote.
Iko ukurasa huu wa nyuma na kuendelea kwenye ukurasa wa 22. Lakini habari nyingine ni Serena aitwa timu ya taifa. Huyu ni Serena Williams ameitwa timu ya taifa. Iko kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Uhuru kwa siku hii ya leo. Hivi ndivyo ulivyo ukurasa wa kwanza, ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Wakati huu ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kwa siku ya leo. Kupata nakala yako utaweza kusoma kwa undani habari hizo pamoja na nyingine hizo kwenye kurasa za ndani. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kubwa inasema mahakama serikali za vurugana, iko kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, ikiwa ni habari kubwa kabisa. Lakini nyingine ni walimu 23,000 wa sekondari watupwa shule za msingi, iko kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. DC Ubungo waburuzwa tume ya maadili kwa ukurasa wa 3. Hizo ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Wakati kwenye ukurasa wa nyuma, ukurasa wake wa michezo, habari kubwa inasema shabiki wa Nyoso hali bado tete, iko kwenye ukurasa wa nyuma na kuendelea kwenye ukurasa wa 23. Habari nyingine ni Watanzania 9 waula CAF, iko ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Wachambuzi waishusha Yanga kwa Azam, iko kwenye ukurasa wa nyuma na kuendelea kwenye ukurasa wa 23. Waamuzi Simba Yanga hawa hapa, iko kwenye ukurasa wa nyuma na kuendelea kwenye ukurasa wa 23. Na Dully Sykes alikimbia bifu la Diamond na Alikiba. Habari hii ni nyingine ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Pia vile vile hivi ndivyo ulivyo ukurasa wa kwanza wa gazeti la Tanzania Daima kwa siku ya leo. Hizo ni habari zake. Wakati huu ni ukurasa wake wa nyuma. Ukurasa wa habari za michezo pamoja na burudani kwa siku ya leo. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa inasema maagizo ya Majaliwa yazidi kutikisa Mara, iko kwenye ukurasa wa pili. Afa kanisani baada ya kutoa sadaka, iko kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti hili na kuendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wabunge wa msaka Faru Ndugai waambulia kumuona Bibi Fausta, iko kwenye ukurasa huu wa kwanza na kuendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine ni mwanafunzi abakwa na kuuawa akienda shule, iko kwenye ukurasa wa 3. Na marufuku kuvaa vimini na milegezo shuleni. Habari hii inapatikana kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Huo ni ukurasa wa mbele, hizo ni habari zake kubwa kwa siku ya leo. Wakati kwenye ukurasa wa nyuma habari kubwa inasema ligi ya wapa mzuka Simba. Hiyo ni habari kubwa kabisa ambayo pia inapatikana kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine ni Yanga kuibadilishia gia timu ya Azam FC, iko kwenye ukurasa huu wa nyuma pia. Na Wema ataka watembelee makumbusho, iko kwenye ukurasa wa 30 wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo ndivyo hivi inavyoonekana kwa siku ya leo. Hizo ni habari zake kwenye ukurasa wa mbele. Lakini huu ni ukurasa wake wa nyuma. Pia ukipata nakala yako unaweza kusoma kwa undani habari hizo ambazo zinaonekana kwenye kurasa hizo za mbele na nyuma, lakini pia ziko kwenye kurasa za ndani. Namalizia na gazeti la Amani ambalo ni gazeti la udaku leo. Kama nilivyosema hapo awali, hatuna magazeti ya michezo. Gazeti hili la Amani, habari kubwa inasema King Mswati Kiba ni noma, apania kumaliza warembo wa Afrika Mashariki. Mashabiki wasema anaipeperusha vyema bendera. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Amani. Wakati habari nyingine ni Wema amlipua mke wa Nabii Tito. Hiyo ni habari nyingine ambayo iko kwenye gazeti la Amani kwa siku ya leo. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma habari kubwa inasema mama alia nateseka zaidi ya wastara, aeleza anavyoteseka na watoto 6. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa nyuma. Lakini habari nyingine ni Njemba akiona cha moto. Habari nyingine ni Iyobo afafanua ishu ya Ant kumnyima penzi. Hiyo ni habari nyingine kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Amani. Hivi ndivyo ulivyo ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Amani kwa siku ya leo. Wakati huu ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Ukipata nakala yako unaweza kusoma kwa undani kabisa kilichoandikwa kwenye gazeti hilo. Na mpaka hapo tunafikia mwisho kabisa wa uchambuzi wa magazeti. Unaweza kupata nakala ya magazeti haya kwa siku ya leo ili kusoma kwa undani nini kimeandikwa humo. Lakini endelea kupita kwenye website yetu ya millardayo.com ambayo iko wazi masaa 24 kwa ajili yako. Unaweza ukapita kupata taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka, lakini endelea kutufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Snapchat na Twitter kwa jina la Millard Ayo, lakini pia subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kupata taarifa kwa wakati, kwa sababu itakuletea notification pindi tu tunapoweka story yoyote kwenye YouTube channel yetu hiyo. Mimi ni Janet Mesomapya, hii ni AyoTV na kutakia siku njema.